Kwenye Mwananchi imeandikwa pia, magazeti mengi yameandika kuhusu uhuru, na hapa wameweka siri yake, anasema wakati Tanzania bara ikiadhimisha miaka 63 ya uhuru, ni wazi kuwa uwezo wa kujenga hoja wa Mwalimu Nyerere ulikuwa kiini cha kufanikisha uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza Disemba 9, 61 hiyo. Anasema siri miongoni mwa siri ni uwezo wa Mwalimu Nyerere wa kujenga hoja.
Siri ya nini?
Sasa akinukuliwa Mwalimu Nyerere hapa anasema sisi tunataka uhuru wa Tanganyika, mkitupatia tutauwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau. Mwalimu Nyerere huyo wakati akiutaka uhuru wa Tanganyika. Sikia kisa, eh? Ameweka picha hapa Mwananchi ya Mwalimu Nyerere akiwa na ile bango la Complete Independence 1961.
Nimejifunza.
So ukiangalia picha nyuma kuna sura za watu, kama namuona babu yangu hivi kwa mbali.
Yes.
Unaweza ukatambua watu hapa ukiangalia hizi sura za unaweza kumuona babu yake Gwatalile.
Nipe hapa. Wenzangu. Acha kuhubiri Injili.
Umuoni.
Tafuta picha za wachungaji utamkuta.
Haya bwana, hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Kaisome vizuri sana, ameandika mambo mengi ambayo yalikuwa kama chachu ya kuchochea uhuru wenyewe. Lakini pia magazeti mengine nayo ameandika kuhusiana na uhuru. Nimeona pia Habari Leo ameandika Tanzania yaadhimisha uhuru na uchumi imara. Unaweza ukasoma pia kwenye Habari Leo.
Uchumi ni imara.
Wameweka hapo. Lakini pia
Hivi huu ndio uhuru wa kwanza tukiwa tuna treni ya umeme. Yaani mwaka huu sio uhuru wa kwanza, yani samahani.
SGR ya umewaza
Yaani mmeelewa lakini.
maadhimisho ya kwanza ya uhuru.
Kikubwa mmenielewa. Yaani ndio maadhimisho ya kwanza tukiwa
Sasa uhuru wenyewe, gazeti la Uhuru, gazeti la siku ya leo, sababu uhuru afu leo ni uhuru, hao ndio wenye uhuru wao.
Ndo wenye uhuru wao.
Wanasema miaka 63 ya uhuru, wanasiasa wasomi wajivunia mafanikio, wasema maendeleo makubwa yaliyopatikana katika sekta ya elimu, afya na nishati siyo kubeza hata kidogo. Pia waeleza hali ya amani, mshikamano na utulivu imechangia kuwepo mabadiliko katika nchi. Wamenukuu watu kadhaa hapa, na mwanzo tulikwambia kuhusu mzee Wasira Steven, huyo anasema tulipopata uhuru Disemba 9, 61, wananchi tulikuwa milioni 8. Walikuwa wanajua kusoma na kuandika ni asilimia 15 pekee. Tofauti na hivi sasa tunazungumzia wingi wa wahitimu wa vyuo vikuu nchini. Hapo tumepambana na ujinga. Hiyo ni moja. Kwa hiyo ujinga kwenye hii miaka 63 tumepambana nao kweli kweli. Lakini kusoma kwa hizi namba alizozitaja.
Hivi ni kweli eh? Hapo unanukuu.
Mimi namnukuu hapa.
Alafu mimi nakuuliza ni kweli?
Hapa ni Wasira sasa. Tukua ujuzi.
Safi. Yaani hapo asila, alafu nawe nakwambia ni kwa tafsiri yako. Si yani si
Wingi wa wasomi. Ni wazi kwamba tumepambana na ujinga. Wingi wa shule, wingi wa vyuo.
Unajua mara nyingi mimi huwa nikisikia hivyo huwa najiuliza swala moja. Kwani haya mambo yasingetokea?
Isingetokea ingekuwaje?
Yasingetokea.
Yaani
Nikumbusha mwandishi mwenzangu mmoja alijibiwa na mzee Makamba. Makamba si aliwaza nini Mungu wangu? Alimwambia, aliuliza nini kuhusu maendeleo? Akamwambia, umesoma chuo cha babako?
Yaani iko hivi.
Kwamba
Yani Samu anaona kama ni automatic ingetokea tu.
Ukisema
matokeo ange automate, nani angefanya automatic?
kwamba tulikuwa watu milioni 8, sasa hivi tuko milioni 60. Kwani isingetokea yani?
Hujui kuna mataifa yana struggle na population ya watu. Usikii hizo habari?
Mataifa ya wapi?
Korea Kusini, idadi ya watu
Okay.
Wanafikiria kuongeza watu.
wana struggle idadi ya watu kuongezeka.
Kwa hiyo sisi sawa.
Hujasikia mataifa ambayo sasa hivi, juzi nimesikia ripoti ya ukizaa watoto kuanzia 4 unakuwa unalipwa kodi, ulipi kodi.
Kuna mataifa unalipwa. Sawa. Swali kisa. Kwa hiyo mataifa sisi tumewazidi kiuchumi.
Uchumi ni namba.
Tumewazidi nini?
Uchumi ni namba.
Sisi ni hayo mataifa ni mataifa yanayoendelea ama yaliyoendelea?
Kuna
Yaliyoendelea.
Basi. Nimemaliza maswali yangu Mheshimiwa Hakimu. Unaweza ukaendelea.
haja na concern, yani yanataka kusema nini?
Na basi. Mimi nimeuliza tu. Kwani
Kwa mfano kuongezeka kwa vyuo labda na shule, unataka kusema ni automatic ingetokea tu.
Vimejijenga. Tuliamka mtaa wa Sinza shule.
Yani kinachotokea labda mimi nisikilize.
Hutaki kumpa mtu sifa.
Mimi sipingi. Mimi ninachosema
Hutaki mtu azoe sifa kwamba ameshiriki kuzileta.
ni kwamba Unajua mwisho tutakuja kukushukuru kwamba bwana tunakushukuru wewe ulizaliwa hauna nywele, sasa hivi una nywele.
Ngoja kwanza Sam. Kwanza Sam, tuende kwenye hoja moja moja.
Ni automatic.
Wasira amezungumza kuhusiana na wanaojua kusoma na kuandika.
Twende.
Anasema walikuwa asilimia 15 tu. Ila sasa hivi kuna wingi wa wahitimu wa vyuo vikuu nchini. Anasema kwa hapo, kwa hoja hiyo tu tulipambana na ujinga.
Sasa mimi swali langu liko hivi.
Vipi? Ingetokea automatic tungejua kusoma na kuandika tu.
Unajua kwa nini walikuwa asilimia 15? Tulikuwa wachache. Sawa eh? Unajua ni kwa nini ajira zilikuwa nyingi?
Sasa kuwa wachache si ingetakiwa sasa wote wanajua kusoma na kuandika, sababu ni wachache wanafundishika wote kwa pamoja.
Sasa ndio kwanza unajua tumepata uhuru.
Ongea hoja msingi ndugu yangu.
Unajua tumepata uhuru.
Yaani kama mpo 10 maana yake mnaweza kufundisha wote kusoma na kuandika chapu mkajua.
Si mpo wachache.
Mko wachache.
Ngoja nikuulize swali.
Kuliko sasa hivi mpo wengi afu kuna wengi wanajua kusoma na kuandika.
Wewe hujaona takwimu za wasiojua kusoma na kuandika Tanzania?
Kwamba sasa hivi wengi kuliko zamani.
Sasa hivi ni wengi kuliko zamani.
Kwa wingi wetu, yani unajua masuala mengine ni masuala
Fact ni namba.
Inaweza ikawa asilimia 15 pekee ya sasa hivi nchini wanajua kusoma na kuandika.
haya ni masuala ya kisera. Mimi nataka nizungumzie. Unajua unapokuwa na wingi wa watu, huwa huo wingi una determine mambo mengi sana. Kwa mfano, unasababisha hata mikoa kugawanywa. Sawa, eh? Unazungumza pale Iringa ikapatikana Njombe. Sasa hivi kuna makelele Tabora igawanywe, Tabora mkoa mkubwa sana. Morogoro igawanywe, ni mkoa mkubwa sana.
Morogoro pia shazungumza.
Sawa, kulingana na wingi wa watu, shughuli, kuongezeka kwa vitu fulani fulani. Sasa hivi unaona hata kwa mfano baadhi ya taasisi zinatengeneza mikoa. Kuna mkoa wa kipolisi hapa hapa Dar es Salaam ndani ya mkoa. Kuna TRA na mkoa wa kikodi, na kadhalika na kadhalika.
Ndio, mkoa wa kikodi.
Kutokana na nini? Na wingi. Sasa haya mambo yanatokea na siwezi nikabisha kwamba of course ni lazima unapokuwa na watu wengi ni lazima vyuo vitaongezeka. Lazima sasa hivi tunaona mwendokasi inajengwa kwa kasi. Kwa nini? Wingi wa watu. Lakini hauwezi kuona mwendokasi inajengwa kuelekea Tanga kwa sababu ile barabara inatosha kupitisha mabasi. Sawa? Sasa huu wingi wa watu hauwezi ukanani. Mimi hoja yangu iko kule nyuma. Yaani huu wingi ulikuwa hauna budi kutokea.
No. Haya, kwa mujibu wa takwimu.
Hivi nakubali.
Hapo wakati tunapata uhuru tulikuwa asilimia ngapi? Nikumbushe mtiti.
Tulikuwa milioni 8.
Tulikuwa milioni 8,
Ambapo
Sasa tuko
asilimia
asilimia
milioni 61.
15 tu ndio walikuwa wanajua kusoma na kuandika.
basi mwaka 2022 Tanzania kiwango cha watu wanaojua kusoma na kuandika kiliongezeka hadi kufikia asilimia 83.0 kutoka asilimia 78.1 mwaka 2012. Kwa mujibu wa taarifa za Sesa. Kwa hiyo Samson, asilimia huwa haipimi kwa idadi ya watu. Tunakumbuka kwamba hata kama katika tano asilimia inapatikana. Kwa hiyo hii ilipigwa idadi ya watu, wakagawanya idadi ya watu si kwa 100, ikapatikana hiyo asilimia ambayo haihusiani na kwamba population ilikuwa ndogo ndio maana asilimia zikawa ndogo.
Ukapata asilimia. Ni asilimia wakati huo.
Lakini takwimu zinaonesha idadi pia ya watu wanaojua kusoma na kuandika imeongezeka.
Ni wakati huo.
Kwa sababu vitu vya kubeza ziko juhudi zinafanyika.
Of course.
Kwa mfano
Ngoja.
Yaani ambacho Samu hakitaki hapo, ambacho Samu hakitaki
Nisikilize. Nisikize nikwambie.
ngoja aseme hapa Sam.
ni mtu nionekane kuna mtu amefanya kitu.
Sio hivyo.
Ni malaika.
Nyinyi mnanukuu vibaya. Mimi iko hivi. Nisikize nikwambie. Kwanza kisa naomba urudie takwimu za wasiojua kusoma na kuandika.
Kiwango cha watu kujua kusoma na kuandika, sawa?
2022.
Kwa watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea hapa nchini Tanzania kimeongezeka asilimia 83.0 mwaka 2022 kutoka asilimia 78.1 mwaka 2012. Sawa.
Okay.
Sasa hizi takwimu
Kiwango cha wasiojua kusoma na kuandika.
Ndio hicho.
Wasiojua.
wanaojua kusoma
Hii ni wanaojua. Kiwango cha wasiojua kusoma na kuandika.
sikiliza. Hii ni taarifa iliyotolewa katika matumizi ya nishati safi chini. Konsani ya watu wasiojua kusoma na kuandika
Of course mimi ninayo hapa. Sasa ngoja.
sema kwako. Sema asilimia ngapi?
Nisikize, ni asilimia 17 kwa mwaka 2022.
Basi.
Nisikize nikwambie.
Ndogo sana.
Okay,
Ambayo nilikuwa nakwambia sasa wasiojua kusoma, umesikia?
nataka kuna jambo nataka unielewe.
Umesikia sasa, msubiri nikukate kidogo.
Ndugu Gwatalile pamoja na bwana
Obvious asilimia sasa kama wanaojua kusoma na kuandika 83, maana yake waliobaki ndio wasiojua.
Waliobakia ndo wasiojua.
sawa. Sasa mimi hizo sina concern nazo. Kuna jambo, kuna eneo nataka mnielewe ndugu waandishi wa habari.
Safi kabisa ndugu mhariri.
Na mninukuu vizuri. Mimi Hii ni kweli, idadi ya kusoma kujua na kuandika ni kweli. Na sasa hivi ngoja nikuongezee kingine. Idadi ya watu wanaotumia ICT ni kubwa zaidi kuliko hata wanaoenda vyuoni. Yaani sasa hivi mtu hata umri miaka 14 15 uwezo wake wa kutumia internet ni mkubwa kuliko sisi wakati tunakuwa. Sasa sisi ilikuwa mpaka uende ukalipia shilingi 500 nusu saa ubrowse ujue hiki ni kipi, lakini sasa hivi watu wengi sana ukimuuliza mtu bwana hiki umepata wapi mtandaoni.
Kabisa.
Kwa hiyo University of Google University inasaidia watu, sawa, tena kwa asilimia karibia 100 tuseme, yaani mpaka mabibi sasa hivi wale mabibi wale wanaweka mambo hiyo si nani. Mimi swali langu lipo kwa nyuma huku, yaani hata ile ndio unajua kusoma kuandika, mimi sina shida tena, huenda
Au
Yes.
tuko mbele kwa sababu hizi takwimu zipo mpaka 2022.
unapongeza.
Kwa hiyo huenda 2024 ambayo inaisha, huenda tukawa tuko juu zaidi.
Asante. Nane imeongezeka.
Swali langu ni hili.
Ehe.
Tulikuwa milioni 8. Sio mara kwanza nimesikia.
Tulikuwa milioni.
Na sio kwamba nimemsikia mzee Wasira. Tulikuwa milioni 8, sasa hivi tuko milioni 60. Mimi swali langu ni hili, kwa nia njema. Je, hii ngoma tusingeongezeka?
Yaani shida yako ni kwamba population isingeongezeka.
Yani tusingefika hapa?
Sasa basi wewe kwenye concern hapo ukuelewa mwenzako, wachambuzi walikuwa wanaijadili population kuongezeka kwa watu, afu ina yani sikiliza sasa, mbona haya sema.
Danieli, Danieli, Danieli.
Sasa hata sijakujibu umekataa.
Wewe soma hapo. Wewe unaenda out of point.
Leta.
Wewe sasa soma wewe.
Sam swali lake,
Soma wewe, soma wewe bana.
Kisha Sam swali lake analouliza ni kwamba kuna uwezekano wasingeongezeka watu.
Mimi nimemuelewa hapa kwenye gazeti la Mwananchi. Hapa kwenye gazeti la Mwananchi.
Kwa sababu kama ni hivyo,
Sio Mwananchi. Gazeti gani lililoandikwa viongozi?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
kama ni hivyo.
Hili hapa gazeti la Uhuru.
Hii hapa. Wasira ndo kasema hapo kuhusu milioni 8.
Aha. Sasa sikiliza hoja ya mzee Wasira.
Mimi ni swali tu la
Anasema na nukuu, tulipopata uhuru Disemba 9 mwaka 1961 wananchi tulikuwa milioni 8 waliokuwa wanajua kusoma na kuandika. That's the concern.
Basi Exaudi anasoma vibaya. Lakini hivi kusoma na kujua nani?
Ni kawaida, si tunazaliwa tunajua, mbona ni tukishazaliwa tunalia
Okay.
Yaani kubeza kwamba hivi vitu vinatokeaga tu.
Mimi nani kabeza? Mimi Exaudi nilichokuwa nauliza ni kwamba mimi
Anauliza kuhusu watu kuongezeka kwamba wasingeongezeka.
Ametoka kusema kusoma na kuandika.
nilijua ni maendeleo ya na kuendelea nani?
Sasa sikiliza nukuu za viongozi wengine bwana. Kanali Lubinga anasema ukitaka kujua maendeleo yamepatikana, angalia katika jamii yetu. Leo hii wananchi wanazungumzia kupatikana umeme wa uhakika, hawazungumzii mafuta ya taa ya kuweka katika koroboi na hawaulizi simu za mezani za kukoroga, wanauza za mkononi.
Hiyo kweli. Kweli. Hilo. Hiyo koroga sikuwahi kuiona.
Vipi hapo?
Au singekuja tu automatic.
Vipi hapo? Simu zingekuja zenyewe tu.
Mungu muumbaji angezishusha. Basi.
Ngoja.
Hilo sio endeleo.
Umeme ungekuja tu wenyewe.
Au unawaka tu.
Ngoja nikwambie.
Kwa sababu umeme ni mvua, yani ukifika msimu wa masika unawaka tu.
No. Kuna vitu kisa.
Hapana, sitaki kuelewesha kwenye hilo. Vitu hivi vimekuja.
Sasa hivi okay, Mtei, nisaidie jambo moja.
Umeme ungekuja wenyewe.
Acha na masuala ya umeme. Unakumbuka hivi, mimi nikuulize swali. Mtu ambaye mpaka leo amehifadhi VHS, unakumbuka zile VHS zile za kuangalia movie? Sawa. Hivi huyo mtu akiwa na ile misimamo kana zile movies zilizoko kwenye VHS anatoboa?
Hatoboi.
Atoboi. Ni kwa nini atoboi?
Kwa sababu mambo yanabadilika, yanakuja vitu vipi.
Mambo yana unajua kuna vitu of course hapa pia ni maendeleo. Utawala wa Mzee Kikwete ilikuwa hivi. Siku moja bwana, siku moja serikali ya awamu ya nne, siku moja serikali ya awamu ya nne iliamka ikasema tunaelekea digital.
Kilimanjaro, yani anapanda, anateleza, anashuka, anaenda.
Enzi hizo tushazoea maantena, mtu unapanda juu unazungusha. Wewe
Ambayo ilikuwa na uwezo wa kusema tusiende digital.
Amba?
Ilikuwa na uwezo wa kusema tusielekee digital. Alafu tukaendelea kuteseka.
Kwa sasa ule uamuzi kila mtu alilaumu, lakini baadaye watu wakaja wakaona manufaa. Mpaka sasa hivi walau watu wanakula nini? Wanakula bata. Sasa unajua wapiga ngenga za siasa, mimi jinsi ambavyo nakaa nao, kuna vitu ukiwaambia ambavyo ni automatic tu, yani ndo wanauliza maswali.
Kwa mfano ile
Kwa mfano Exaudi kwenye simu hii, umeme ni kweli, kwa kweli ni kweli kabisa, ni hatua kubwa sana sasa hivi.
ni hatua.
Kwa mfano hiki kinu namba ngapi kikifunguliwa? Wamefungua vinu vingapi pale kwa Baba Nyerere? Kama 4 5.
4, 5, yeah.
Hiki kinu kingine kikifunguliwa ambao sasa ndo tutaanza kupiga umeme na Kenya, ni hatua kubwa.
Ndio hiyo tutaanza
Cha kwanza Vinu nane ya. Cha kwanza, kitendo cha kuwa tu na treni inayotumia umeme. Acha tu na maswala sijui umekatika. Kitendo cha kuwa na treni inatumia umeme, usibeze hiyo juhudi.
Safi.
Usije ukabeza. Sawa sawa.
Safi.
Kwa sababu tumetoka kwenye
Hiyo safi yako.
Ni safi imetoka kwenye moyo.
makaa.
Hadi kwenye mfumo.
Tumetoka kwenye matreni yanayotumia gudu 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 gudu, sawa sawa. Huko mpaka kufikia hapa ni hatua. Hiyo usibeze. Hii yani ni kweli. Kitendo tu cha kuwa na umeme ambao unaweza ukawasha AC ikawaka kutokana na voltage zinazoingia kwenye nyumba yako, usibeze. Kuna watu umeme wao hauwashi hata taa ile ya kawaida. Nishawahi kuishi mtaa aina hiyo. Sawa. Kwa hiyo hizo hapo haziwezi kabisa. Lakini kuna vitu hapa vinaweza
Nakumbuka zamani ilikuwa mkiwasha taa zote zinapungua mwanga.
taa zote zinapungua. Tena ikifika mida ya saa 12 hivi unashtukia pala labda mpaka saa 5 watu wakilala. Hii ni kweli, yani ya uwezo kanani. Kuna vitu kama hivyo hapo, kwa mfano kama simu. Hii simu bra unalazimika tu kwenda. Yaani uwezo ukang'ang'ania kring kring. Hivi zile simu ushatumia Exaudi?
Za mezani?
Zile za hivi.
Hazi sikuwahi kutumia.
Hujawahi?
Nilizikuta lakini nilizikuta kama makumbusho tu, lakini sio za kutumia. Hazikuwa kwenye huo mfumo wa kuzitumia.
Ehe, nukuu nyingine.
Uhuru ni maendeleo. Serikali imetekeleza jukumu lake la kuleta maendeleo yaliyopo hivi sasa. Huwezi kufananisha na yaliyokuwepo miaka ya 50 au 30 iliyopita. Ni wazi kuwa tumepiga hatua. Anaitwa Fadhili Maganya, pia kanukuliwa. Lakini Dr. Rugeiyamu anasema taifa limepiga hatua kubwa za maendeleo, hivyo serikali na wananchi wanapaswa kutafakari wapi walipotoka na wanapoelekea katika kupiga hatua nyingine kubwa za maendeleo katika kushindana na mataifa mengine.
Sio kwamba ndo tumefika sasa ndio tujipongeze.
Hizi ni nukuu kadhaa ambazo kwenye magazeti zimewekwa.
Tulale? Hapana.
Ya, kwa kweli hatua ni
Hatua imepigwa.
Yako mataifa tulikuwa tuna uchumi nayo sawa na ametuzidi sasa.
Ndio, na hapo ambapo tulikuwa nao sawa tumeyazidi.
kweli. Mimi kinachoniuma kuna taifa moja lilikuja hapa likachukua mche wa korosho likapeleka kwao. Sasa hivi ndio linalima korosho kuliko sisi.
Linaitwaje?
Vietnam. Alafu ilichukua korosho mwaka 987.
Kwetu tu.
Wachukua hapa mche wakaenda wakapanda wanatuzidi.
Nataka niwasimulie lakini basi.
Asimulia tu.
Kuhusu nini?
Urusi ama Korea? Urusi.
Nilifanikiwa kupita Moscow kwenye makumbusho. Wao pia wamehifadhi, yani kama makumbusho yetu hii. Wamehifadhi tamaduni zao, historia zao, wafalme, huyu alimuoa nani, siku ya harusi alivaa gauni gani, hili ndio gauni lake alivaa. Sasa katika kupita nikakutana na kitu kimeandikwa Zanzibar.
Hey, Moscow.
Moscow, Ndo nikamuuliza yule aliyekuwa anatuongoza, nikamwambia, "Hey, vipi tena bakuli zetu hizi?" Yule Mrusi akacheka sana, akasema mfalme wetu alikuwa na mahusiano mazuri kipindi hicho na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo aliwahi kufanya ziara Afrika na akafika Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo alipewa zawadi aliheshimu sana, ilikuwa na material sio kioo, sio mfupa, yani na vingine vya gold kidogo. Kwa alivitunza, imagine, yani aliviweka, yani yeye kwake mfalme wa kipindi hicho aliviweka kama kumbukumbu kwake. Kwa hiyo na wao sasa wakaona value yake. Kwa na wao wameiweka.
Kwenye makumbusho ba.
Kwa hiyo nilifurahi, leo nikasema nichukue. Ni sio vitu makubwa, lakini at least nikasema kumbe na sisi tuna mchango, kuna watu walikuwa wanatu appreciate huko. Kwa hiyo ndo nimekumbuka hiyo tu
Kupitia nini umekumbuka?
kupitia uhuru. Uhuru.
Haya bwana. Sawa, hao ndio yalio kwenye magazeti kwa upande wa uhuru.
Uhuru hapo uishie hapo. Uhuru umetusaidia?
Uhuru. Sana. We, umetusaidia sana. Sasa hivi
Saizi ungekuwa huko huru wewe.
unajua sasa hivi tunaweza kuambia tu jamani msiingilie mambo yetu.
Na unavyopenda kubishana na ungekuwa huko huru wewe.
Nini?
Mkoloni lazima angekuwa ameshakukata mdomo.
Salum Kanoni pia anasema uhuru ni kufanya vitu vyako kuwa huru, kwa huru, kwa uhuru. Uhuru ni kufanya vitu vyako kwa uhuru. Sawa, nimekuelewa Salum Kanoni.
Hivi unajua haya mambo haya? Unajua sisi tuko kwenye generation ambayo tulizaliwa hatuja experience ile kwa kuona vita vya Kagera. Yaani hatuja nyoyo zangu mmewahi kuona vita? Nyie mmesha kuiona vita?
Kuona wa kushiriki miongoni mwenu.
Yaani vita yani ipo mtaani.
Of course, tuje kuona hapa nilipo na chat na dada yangu mmoja yuko Msumbiji.
Hapana, kwangu.
No.
Na ile pia sio vita.
Anaitwa Olinda, yuko Msumbiji muda huu hapa. Na chatting zake ananiambia Sam natamani kurudi nyumbani.
Na ile sio vita, ni maandamano.
Anasema hapa nilipo
Haijafikia level ya
Vurumai.
hali ni mbaya.
ni vurumai.
Nikamwambia niambie, akasema sio utani na leo sijui itakuwaje, natamani kuuza nyumba yangu nirudi nije huko Tanzania.
Ndio hiyo nilikuwa nasema concern.
Je, hapa
Unajua haya mambo mengine haya tunachukulia poa kwa sababu tunauona tu, unaweza ukaamka ukapita zako Sinza, unaweza ukapata soda yako ukitaka kulewa na yani fresh, utarudi zako saa 8 usiku, yani utatembea, yani unachukulia poa.
ananiambia bwana,
Lakini niambie wanangu, yani aka kaamani aka kwamba tu uhuru kwamba sasa hivi nikitoka naenda kupata supu. Yani muuza supu ana amani kwamba aliwasha moto akachemsha supu. Sio poa. Sio poa.
kuna maeneo kama yani jirani sana
Yani kuna mataifa yani wanachanganyikiwa, yani hawajui, yani sasa hapa amke atatokaje nje, nje kukoje?
hivi unajua pale Gaza walikuwa wanaomba masaa mangapi ya kufuturu?
Maskini.
Fikiria tu wakati kuna tishio la wale madogo wa panyarodi mtaani kwani kipindi kile tu ni watoto tu, lakini fikiria ilivyokuwa inakuwa ngumu wewe kuamka kwenda sehemu usiku kufikiria hivi nikikutana nao watanifanya nini.
Na wale wako watoto wetu
Of course nyumba nyingi wakati wa panyarodi ziligeuka self container.
Sasa fikiria kwamba ni vita, watu wamekaa ndani.
Hata kama choo kipo nje.
Sasa hiyo ni panyarodi. Fikiria sasa ni vita inachukua iko mwaka mzima inapiganwa mtaani kwenu.
Nashtuka mtu analala tu na ndoo ndani.
ndo matunda ya uhuru huo.
Mtu analala na ndoo ndani kisa.
Mtaani kwenu iko vita.
Kwa yani ni wakati mwingine ni ngumu hata sasa ukitoka hapa mimi na wewe na Mike tukaanza kuzungumza hapo nje.
Huwezi kutoka nje.
Uliza kijana kwanza, vipi? Uhuru umekusaidia chochote? Hamna kitu. Wataona hivyo kwa sababu ya ukawaida na namna ambavyo tunachukulia vitu kama tunastahili.
Nachukulia.
Yaani tunaona hii ni ipo, yani amani mbona ipogo tu, maisha yapogo tu, yani hivyo. Lakini mambo haya tusichukulie ni grant, yani si kawaida.